Kila wakati wa usajili unaambiwa mtoto wa nyumbani. Lakini kwa sababu unapenda mpira unacheza, lakini tulipanda mbegu bora. Leo hii Julio, mimi nikiweka insurance gari yangu ni kwa sababu ikipata ajali nipate kulipwa tu. Lakini naweza kuweka nisiweke insurance nikaenda Tanzania nzima, hakuna wa kuniuliza. Lakini kwa sababu ya jina langu nimelitafuta huko nyuma na sasa hivi jina langu linafanya kazi.
Julio, umekuwa na mizizi kwenye soka hili la Tanzania. Labda akitokea mtu ambaye si Mtanzania anahitaji kufahamu soka la Tanzania lina nini, lakini wewe mwenyewe umejifunza nini kuanzia ulipoanza mpaka hapa ulipo?
Huko tulikotoka mpira wa Tanzania ulikuwa na ubora mwingi kuliko sasa hivi. Sasa hivi kumekuwa na figisu nyingi sana za watu kuchukiana, watu siku hizi kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba. Mimi nimecheza Simba miaka 11 sijawahi kutoka hata siku moja. Lakini sasa hivi unasikia mchezaji kaja Simba miaka miwili na Yanga. Toka Yanga na sasa hakuna upenzi, na maana wanafanya biashara. Lakini ukienda kwenye hali ya sasa hivi ya kiprofessional wanachofanya sasa hivi, kwa sababu Ulaya hakuna mchezaji anayesema mimi Manchester United. Anakuwa Manchester lakini akitakiwa na timu yoyote anakwenda anaenda kucheza. Lakini sisi wa Tanzania tumejaa kwanza fitina nyingi. Hatupendi kukubali kwamba fulani anaweza. Umeelewa? Hilo ndio kitu ambacho kinaturudisha nyuma always. Na hatupendi kuwa wa kweli. Yaani unaweza kukuta duka la mkaa limeandikwa mkaa safi unapatikana hapa. Sasa mkaa mchafu unakuwaje msafi? Bora uandike mkaa unawaka vizuri au mkaa bora unapatikana hapa. Unanielewa vizuri naongea nini? Kwa hiyo hiyo ndio ismu ya Watanzania. Unaona? Kwa hiyo mpira wetu unashuka kwa sababu watu hawataki kukubali ukweli. Leo hii bado kuna timu zinafanya figisu. Sitaki kwenda direct kwa hilo ninalosema, nafikiri unanielewa what I mean. Lakini ni kwamba tunatakiwa tufikie sehemu kwamba mimi na wewe tushindane kama ngumi. Mimi mchezo ngumi sipendi. Lakini in other way round ukija kwenye ngumi, ngumi unaona ni mchezo ambao wa kujitegemea. Kama wewe usipofanya mazoezi vizuri utapigwa. Lakini ukifanya mazoezi vizuri utashinda. Lakini mpira ni mchezo wa combination na coordination. That's why kuna watu wanaweza kufanya figisu wakawaumiza wenzao alafu baadaye wao wakajiona wajanja.
Julio, kuna ongezeko la wachezaji wa kigeni. Tanzania tuna wachezaji wengi sana wa kigeni katika vilabu vyetu. Hili jambo ndo linadumaza timu yetu ya taifa ama unaona liendelee tu? Wewe ni mwalimu wa mpira.
Precisely. To be honest, unapokuwa na wachezaji wengi professionals si kitu kizuri. Nafikiri umeweza kuona Waingereza sasa hivi wanatumia sana wachezaji wao nyumbani. That's why Waingereza sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini Qatar, mimi watoto wangu walikuwa wanacheza Qatar. Tena walikuwa wanakuwa groomed kwa ajili ya World Cup ya 2022 ambayo inakuja kesho kutwa. Lakini alipokuja shehe mpya akasema hataki watoto, hataki mtu yoyote ambaye si raia wa Qatar. Wa groom watoto wao. Hawajali kufungwa wala kitu chochote, wanachotaka watoto wao wacheze waonekane, ili na Qatar iwe na wachezaji wake. Qatar ni nchi ndogo sana. Zamani ulikuwa unalazimishwa kupata passport. Siku hizi kuingia Qatar ngumu kuliko mahala popote. Lakini hiyo ni kwa sababu watu wana groom wachezaji wao. Leo hii Simba wanacheza wachezaji 8 professional, Yanga wanacheza 8, Azam as well 8. How can you get a better national team? You can't. Lazima uchukue mchezaji ambaye hachezi kwenye timu, hayuko nje, ndio aje kucheza. Anapata wapi game fitness? Tunapofungwa sasa inakuja TFF mbaya ama kocha hakuna, vitu vyote vinatuangukia sisi kwa sababu watu hamtaki kwenda na ukweli. Lakini ukweli ni kwamba hii issue ya wachezaji kuwa wengi sio issue ya TFF. Issue ya vilabu wenyewe ndio wanafanya, alafu baadaye wanaangushia mzigo TFF. Kwa hiyo mimi concern yangu ni kwamba watu lazima tuwe wa kweli na tuwe na uchungu wa nchi yetu. Kwa mfano sasa hivi angalia sehemu tuliofika sisi timu ya taifa. Tunatakiwa kucheza mechi na Kongo kesho kutwa, tukiwafunga tunapata point 10. Hapo tunalishia kabisa kuonekana kwamba kuna nafasi kubwa ya kwenda kwenye World Cup, lakini hakuna mtu yeyote analizungumzia hilo. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui kitu gani kinatakiwa kifanyike kwenye national team. Lakini kama wanaijua national team ni timu ambayo inatakiwa iwakilishe nchi, basi lazima tufike huko ili tuweze kufanya kile ambacho tunakusudia.
Sawa kocha, tumalize katika jana ulikuwa ni usiku wa tuzo. Tuliona tuzo nyingi zilitolewa pale, lakini maneno yalikuwa mengi sana. Moja tuzo ililoleta tafrani ni mhamasishaji bora. Wengi walitamani Antonio Nugaz awepo katika ile category, lakini Bongo Zozo kustahili kuwepo kwa maana walitamani apewe tuzo ya heshima na si kuwepo katika ile category. Maoni yako ni nini kocha mpira?
Inawezekana iko hivyo, lakini walioandaa wameangalia lile walilofanya wameliona sahihi, lakini vile vile tuseme tu ni wakati wake na ubinadamu ndio uko hivyo. Maana yake atakufa, sisi wote tutakufa, lakini tajie nani atatangulia kufa kati yetu hapa? Huwezi kujijua hilo, si ndio? Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu, ndo anayetoa riziki. Ile ni riziki kutoka kwa yule mtu aliyechaguliwa. Kwa ambaye hajachaguliwa, sio riziki yake, iko wakati na hizo zawadi zinaendelea. Tuombeane uhai, inshallah kila kitu kitaenda vyema.
Tuzo ya kocha bora kama inatawala kwa wageni vile, maana wenyeji tumekuwa ni wachache sana kufanya vizuri. Kwa maana mwisho alikuwa ni Juma Mwambusi kuchukua tuzo ya kocha bora, lakini sasa hivi ni makocha wageni wanatawala hizi tuzo. Kwa nini makocha wazao hawapati nafasi ya kutawala katika tuzo hizi?
Kwani wewe kwa mfano ungekuwa ndo mtu unachagua tuzo ile utampa nani? Usually anafanya vizuri.
Vizuri ndio wanapata kitu chochote. Leo ukiambiwa tafuta maduka madogo madogo ya nguo Magomeni na ile la Nugaz zimefunguliwa leo, definitely utachagua la Nugaz kwa sababu lina ubora. Utaenda kuchagua duka linakaa kiko kaa choo cha sita ndio useme hii duka bora? Haiwezekani. Kwa hiyo wale makocha, kwa mfano kocha wa Simba ana deserve kuwa kocha bora kwa sababu timu yake inafanya vizuri, lakini na wachezaji as well, kwa sababu wachezaji wanafanya vizuri kwenye Champion League, kwenye ligi wamechukua ubingwa miaka 4, what do you expect? Lazima hilo jambo litokee. Kwa hiyo tuondokane na hizi fikira potofu za Uyanga na Usimba au kusema mimi nataka lazima Julio apate wakati sina uwezo. Hii kitu si sawa.